Familia ya mzee Muchai, askofu na wananchi wa Elburgon na wananchi wa Nakuru kwa ujumla, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi sina mengi la kusema. Kwanza nataka kutoa rambirambi zangu kwa familia ya mzee Muchai. Nataka kusema poleni sana kwa kupoteza shujaa ambaye historia yake imeandikwa vizuri sana, ambaye amebadilisha maisha ya watu wengi, ambaye amekuza biashara mpaka ikakuwa kubwa. Hiyo ni legacy ambaye ni kubwa sana, na ningependa kusema poleni sana. Mungu aweke palipema na Mungu afariji, asimame na familia na mama Muchai. Na tumekuja hapa, jambo la muhimu ambayo imetuleta hapa ni kuja kufariji familia ya mzee Muchai na kusema poleni sana. Tumekuja pamoja na baba. Baba ndio ametuita. Mimi sitaki kudanganya nyinyi ati nilikuwa najua mzee Muchai, sikuwa najua yeye. Baba ndio alinipigia usiku simu akaniambia kuna mzee mmoja muhimu amefariki, tafadhali twende tumfariji, tuseme pole kwa familia. Tumekuja kwa hiyo. Baada ya hiyo mimi sina mengi la kusema kwa sababu kwanza nilikuwa nafikiri mvua itaniharibia leo nisiongee Nakuru. Kumbe Mungu ni mwema, amesema atawacha mvua haraka ili niseme kitu. Jambo la kwanza nataka kusema ya kwamba vile mmefahamishwa, mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Mimi ni mbunge wa huko Suna East, huko Migori County. Na mimi kwetu ni huko Mandera. Nimechaguliwa huko Migori. Nimechaguliwa na Wajaluo, sijachaguliwa na Wasomali. Hiyo ndio wale watu ambaye wameenda mbali na mambo ya amani. Mimi nasikia watu wanahubiri hapa amani. Amani kubwa iko pale. Mimi nimekuwa kama Muchai kansila, nikakuwa meya huko miaka 10, nikakuwa bunge miaka 10, hata nikitaka sasa hivi naweza kuwa gavana huko. Nikitaka. Watu ndio wanaishi pamoja namna hiyo huko. Na wanawacha, tulikuwa watu 8 ambayo tunachaguana na wakawacha Wajaluo 7 wakachagua mimi. Hiyo inaonyesha kwanza vile watu wameenda mbali na mambo ya amani. Lakini mimi nimeona sifa ya mzee Muchai. Tena ni mtu ambaye ameanza sifa yake kutoka chini sana, ambaye ameendesha biashara ya juu. Ile kitu sijasikia kila mtu ameongea hapa ya kwamba mzee Muchai amefanya biashara kwa hali ya juu, lakini hajawahi iba kuku ya mtu. Hajawahi, sijasikia hiyo. Ati mzee Muchai alijiiba kuku ya mtu hapa ndio akakuwa tajiri. Hiyo ndio ile sisi tunapinga. Hatupingi mtu kutoka chini kwenda juu. Hiyo ni mzuri sana, lakini usichukue kuku ya mtu. Fanya biashara mpaka uende wapi? Hiyo ndio ujumbe nataka kuacha hapa Nakuru. Jambo la pili ya kwamba sisi kama Wakenya tunataka tukae pamoja kama Wakenya, nchi moja ambayo wanapendana, kabila zote 46. Tunataka tukae kitu kimoja kama Wakenya. Sisi hatutaki kujishughulisha nani atakuwa kiongozi, nani atakuwa. Hiyo Mungu ndio anajua. Lakini lazima tukae kama Wakenya pamoja. Na sasa kama tunataka tukae kama Wakenya pamoja, lazima tufanye vitu ambazo zitapeleka Kenya mbele. Sisi tunaongozwa kama mrengo wetu na chama changu na baba. Baba ni mtu ambaye ameona mengi. Kwa jana hii wanasiasa saa hizi wamekuja siku hizi hii ya kama Chinese wanatembea kila pahali. Hii China hii, China hii watu original hii ya German. Kwa jana hii Chinese hii kuku ya grade hii ya broilers. Sisi iko na kuku ya kienyeji hapa. Kwa jana hii broilers ndogo ndogo hii wanatembea hapa hii, ambaye kama umekosa sindano hata hawezi kutembea. Umesikia hiyo? Sisi tumeona mengi, ndio maana tunataka tulete Wakenya pamoja. Ndio tunataka Kenya ikue kitu kimoja. Na mambo ambaye sisi tunashughulika naye saa hii sio mambo ndogo ndogo. Sisi tunataka kushughulika na mambo makubwa. For example, sisi tunataka kujua ugavi ya rasilimali ya nchi itafanyika namna gani. Equitable revenue sharing. Hiyo ndio mambo ambayo tuliweka kwa BBI, ambayo tunataka kila Mkenya apate haki yake. Kama watu ni wengi hapa Nakuru, lazima wapate pesa zaidi kuliko kaunti ambayo haina watu wengi.
Hiyo ndio ile kitu sisi tunataka. Sisi tunataka tuongee mambo ya representation. Kama watu wako wengi hapa Nakuru, wapate constituencies nyingi zaidi kuliko pale ambayo iko na watu wachache, kwa sababu representation ni muhimu ndani ya bunge, sio vitu ndogo ndogo jamii. Sisi tunataka tuzungumze juu ya peace and unity, Wakenya kukua pamoja. Sisi tunataka kuongea juu ya gender parity, wamama wakuwe ndani ya bunge na viongozi wawe viongozi. Sasa ukirudia sisi kwa mambo ya wilbaro, sijui mambo ya mkokoteni, sasa hii ndugu yangu, hata hiyo ni muhimu. Tunataka kuongea mambo muhimu zaidi. Umesikia hiyo? Haleluya. Haleluya. Kwa kumalizia ndugu yangu, unajua lazima mtu aseme vile yeye anahisi, si namna hiyo? Kama unataka tuendeshe Kenya mbele, tupeleka Kenya mbele, lazima tuongee juu ya mambo muhimu ambayo inahusu Wakenya. Umesikia hiyo? Kwa kumalizia, mimi nimeona watu wakilia hapa, nimeona mbunge analia hapa, anasema sisi kama watu ya hapa hatuko kwa serikali. Serikali yetu watu wametusahau. Mimi naomba sisi ambaye tuko wapinzani, tunaomba serikali ikumbuke watu ya hapa jamani, kwa sababu serikali inatoka hapa. Serikali ya Jubilee ilitengenezwa hapa Nakuru. Si hawa ndio serikali? Tafadhali kumbukeni watu yenu wako na shida, wako na njaa. Sisi tuendelee kufuga vitu zingine, nyinyi kumbukeni serikali, serikali ya Jubilee, tafadhali kumbuka watu ya Nakuru. Waliwachagua nyinyi. Kwa hiyo machache na mengi, asanteni sana. Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa. Sisi tutakuja hapa kuomba kura, usidanganywe na mtu, tunarudi. Na tutaomba kura hapa Elburgon, na tutahakikisha ya kwamba rais ya Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura yenu atakuwa baba. Mungu akubali. Asanteni sana.